Ni aina gani ya mwanaume ambao unaweza ukadate naye? Kinda complicated.
I love that question, man.
Yeah.
Ah, mi bwana sijui.
Ah, come on man.
Yaani yeyote tu ambaye nitampenda.
Hmm.
Yes.
Yaani ni aina ya kiumbe gani ambayo unaweza ukawa naye kwenye mahusiano?
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Ogopa sana mwanaume ambaye amekuona siku moja akasema amekupenda. Wanaume watu waanze kupenda, watu tunaanza kutamani.
Yes.
Umeelewa? Sasa nyinyi wanawake huwa inakuwaje?
Eh.
Huwa mnapenda hapo hapo, si ndio?
Yaani mi hapo hapo nikikuelewa, yani haijalishi sijui upoje, yani.
Mhm.
Lakini yani nianze kusema sijui mrefu sijui awe ananukia, yani kwa kweli hapo nitakuwa nadanganya, lakini
Nini hasa unakiangalia?
Ama unaogopa siku hizi unasemaje kwamba namtaka mume mrefu, mweusi, mwenye nini?
yani ukitoka hapa tu anaku-DM.
Si eh?
Ukitoka tu unakutana naye hapo nje anasema
Mm. I love that man. Mhm.
Mi I wanna know ni aina ya mwanaume gani unaweza ukadate naye, ni kwenye tabia, ni kwenye physical way, what matters a lot?
siwezi kusema. Yaani kwenye swala la tabia. Yaani kwenye swala la tabia, yani kidogo wewe na hofu ya Mungu. Yaani wewe uwe yani si uwaje, lakini kidogo yani hofu ya Mungu iwe ndani yako. Yaani hiko ndio kitu ambacho naweza nikasema. Uwe na hofu ya Mungu, uwe na huruma sana, maana upendo peke yake hautoshi.
Hmm.
Yes.
Wewe
Hivi kwenye kazi yako hii ushawahi kuwa seduced hii as a model na nini, kwamba bana sisi tukuweke hapa hivi, kwa sababu hizo stories sisi tunazisikia
Ah, hizo
kwamba bana ili waweze kutoboa.
ongea ukweli.
Speak the truth, kweli wa Mungu.
Yes, mimi naongea ukweli.
Mhm.
Yaani kiukweli mimi ngoja niongee ukweli kutoka moyoni. Mimi hiyo haijawahi kunitokea.
Ila wewe ushawahi kupenda hivyo?
Kupenda hivyo, yani kupenda?
Yaani kupenda ni kwamba umependa tu utoke na mtu ambaye mpo kwenye field moja.
Hapana.
Mm.
Yaani kwamba nitembee na modeling wa kiume?
Mhm.
Ah, siwezi.
Au mtu ambaye anasimamia mashindano, organizer like hivyo,
Au organize au anasimamia.
Hapana.
Mm. You lying me.
Kwanza sijawahi kutamani kabisa.
but unakutana nazo,
Yaani mtu yupo kwenye industry hiyo hiyo, alafu ni date, kwanza sio mambo yangu hayo.
but you face the problems.
Yeah, by the way na lakini unajua changamoto kama hizo.
Mm.
Uh-uh.
So lakini jibu swali, just go straight. Latino ameuliza swali.
Umesema
Do you face the problems za kuwa seduced na hao organizers ni na nini ili ufike sehemu?
ah, hapana.
As we know kwamba tunazisikia hizo story kwamba nyie mko hivyo.
No. Yaani huyu anataka ni ananiangalia vizuri.
No, speak the truth. Yeah,
Ah, basi kuangalia.
Ah,
clear the air.
Sasa namwangalia, ah, poa.
yaani mimi ngoja niseme ukweli. Unajua mimi changamoto sijawahi kukutana na changamoto kama hiyo.
Na masikio nimeziba.
Sijawahi kukutana nayo kabisa. Lakini mimi pia nasikia kama wewe ambavyo unasikia. Na pia hawa mamodo wangu wa kike pia wananiambia. Lakini mimi mwenyewe tu sijawahi kukutana na kitu kama hicho. Mimi wananiambia.
Lakini wao wanakuambia.
Yes.
As a question. Ni addition, but I'm not a host, but nataka nijue pia na kwamba nyinyi nasikia mnatumika pia ku nini
Yeah.
Kufanyaje?
kuwa connect na big boys.
Hapana.
Of course,
Baadhi yenu nasikia mna connect mna
Ngoja.
yeah, guys.
Yaani ni wachache sana.
kwamba
Listen.
yeah, today on the menu I have this, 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 this.
Hapana.
Mnawauza ni hapana.
Hamna. No, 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 no.
Nimeamua kwenda tu straight.
Listen, listen, listen.
I'm sorry, you are mimi I'm straight man.
Listen.
On behalf of
Yeah.
Ni watu wachache sana ambao wanaharibu hii industry, mnajua eh? Kwa hiyo akisha samaki mmoja akioza, wote mnaoza. By the way, kwenye pageant nyingine vitu kama hivyo vipo. Unasikia mi nataka yule ashinde. Akishashinda nitatoa mimi zawadi ya gari. Asiposhinda huyo zawadi ya gari sitoi. Yaani kuna ile, si unaelewa?
I love that.
Lakini pia kuna ile after mashindano, kuna warembo wameshinda. Sasa wale walioshinda ndio hivyo wanafanyia vitu kama hivyo, kuuzwa, yaani hivyo kama ambavyo umeuliza. Lakini mi sijawahi kufanya kitu kama hicho na siwezi kufanya kitu kama hicho, ila ni watu wachache sana ambao wanaharibu hii industry na tunaonekana hivyo, lakini haipo hivyo.
How many boyfriends you have?
Sina.
Hmm?
Wewe huyu
Hivi
Just a company like AK.
maswali yake.
ushawahi kupenda too much?
Yeah.
What about you?
Nishawahi kupenda.
Zamani sana.
Zamani.
Hadi nikataka kujiua. Nilivyoachwa.
That's crazy.
Eh?
Nishawahi kupenda miaka 6 alafu tunaachana.
Ah.
Mimi nilishai kutokea like mimi nisema ukweli. Mtu nikiwa deep naye sana, nikisema nampenda sana, nisema nishaacha. Nikisema nampenda sana au huwa inatokeaga naumizwa. So my first girlfriend ambaye nilimpenda sana, tulikaa naye muda mrefu sana. Aliniacha 2014, 2013, 14. Sikukoma tafuta mwingine. Naye nilimpenda sana. Sema huyo kidogo maumivu yalitokea kwa sababu alikuwa na hivyo, lakini so na scenario ambayo inatokeaga.
Anafanyaje? Mbona hapo ume nani?
Alikuwa ananipenda, alikuwa
Alikuwa anamzingua.
Ah,
ananipenda sana. Na mimi nilikuwa nampenda, lakini sijui nini kilitokea kati yetu, and sometimes heshimu sana, heshimu sana girlfriend ambaye anakununulia viatu, anakununulia nguo, alafu yuko chuo.
upendo unaisha.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Yeah, hivyo.
Pesa zote anamaliza hapo, mazawadi manini.
Kumbuka hata mimi nipo kwa kazi, lakini nafanya kazi na nini.
Yes.
Yeye akawa ameamua sasa atafute room ya nje kwa sababu yangu mimi, na ingawa yeye wazazi wake anaambiwa anaishi wapi? Hostel. Imagine.
Alikuwa na akili timamu.
Eh? No, alikuwa na akili timamu. Huwa sipendagi kusema kwamba mtu alikuwa na akili. Mimi sio kwamba nilimzingua. Yaani yeye ndo aliniacha.
You guys, do you believe in long distance relationship?
Umeelewa?
Hapana.
Why hapana tu straight man?
Mimi nimekuambia nishawahi date na mtu miaka 6. Miaka 6 5. Yes. Na tukaachana kwa sababu ya umbali. Yaani ule ndio ulikuwa unaingia mwaka wa 6. Kila mtu akapita hivi. Miaka mingapi?
But miaka.
Na sirudii. Yaani sirudii, yani unakaa kwenye mahusiano miaka yote hiyo? Hamna. Yaani afu na tuliachana kwa sababu ya umbali.
Mimi nafikiri umbali au sababisha tu kuachana.
Hamna. Mimi naamini kwa sababu
Nafikiri ni commitment tu. Wewe unajicommit vipi na mwenzako, and sometimes you know what? If there is true love inside you guys and you loving each other, distance sio kitu ambacho kinaweza ikasababisha hivyo.
Kuna ile meme inasema pambana vyote unavyoweza, lakini wewe ndio uwe da. Yaani pambana vyote unavyoweza, lakini wewe kwenye hizo long distance relationship
Yep. Uwe da.
Weda.
wewe uwe da. Alikuwa ameenda da. That's crazy.
Alikuwa ameenda da.
That's crazy.
Yaani mfano like kama unaishi America, girlfriend wako aende New York au yeah, aende New York. Yaani labda kama unaishi America au labda unaishi Chicago au unaishi New England.
Sema mimi nadhani tu yani tumeachana lakini tunapendana. Yaani tumeachana hapana, nikikutana naye sasa hivi yani kwanza hamna, siwezi kufanya chochote.
You see? Kwa hiyo mkikutana popo inaamshwa kama kawa. Namba yake unayo bado?
Sina.
Okay. Lakini bado unaikumbuka?
What? Kwani unadhani mnapendana?
Sikumbuki hata inaisha na ngapi.
Yes, like that.
Tunapendana kwa sababu tunapendana yani. Ni vile tu umbali ndio umefanya, ila mimi simpendi. Ila yeye najua ananipenda huko alipo.
Kwa hiyo ina maana waga anakutafuta.
Yes, by the way ananifuatilia.
Yaani ukisema hivyo it means kwamba anakufuatilia.
Yes. Ila simpendi. Ajue tu simpendi.
So namwambia nini right now? The convo, the camera is around.
Aendelee tu na maisha mengine.
My guy. Watch out.
Come on.
Atafute kufanana naye.
Hmm?
Atafute tu kufanana naye, msanii mwenzie.
Ah, he was an artist.
Ah.
Yes.
Yuko da.
Oh.
Tengeneza hizo code. Miaka ngapi?
Oh.
6.
Miaka 6, alitoka miaka 6 alikuwa nani?
So yule mtu alikuwa ananitaja pale.
Nani? Nani?
That's crazy yani.
Hamna mtu anayemjua.
Kuna memories zinataka kuja hivi kwamba fulani fulani
Zipi? Hamna.
ni msanii.
Yes, by the way ni msanii ametokea Dodoma.
Hivi ni kweli ametokea Dodoma?
Ni msanii ametokea Dodoma. Yeah, I need to crack the code, brother.
Miaka 6, miaka 6 muone anaingia hapo maybe.
Hamna.
Hivi ni kweli nyie mnapenda sweet words? Mnapenda maneno matamu?
Is that right?
Mimi kawaida tu.
Kwamba nyinyi mnapenda vitu fulani hivi, maneno maneno matamu kuambiwa ndoga mna.
Yes, by the way, msichana yote anapenda vitu kama hivyo. Si ndio vitu vya kunogesha mahusiano?
Kwa hiyo nikiwa thug fulani hivi, I don't care. Kwako I make sense. So mnapenda maneno matamu.
Yes, maneno matamu tu kwa sababu ndio vitu ambavyo sio tu wasichana, watoto wa kike. Hata nyie pia si mnapenda maneno matamu au?
Ah, mi sipendi mtu aniite baby. Sipendi.
Unataka uitwaje sasa?
Sipendi mtu aniite babe.
Yaani sio kwanza, sio baby peke yake, kuna maneno tu mengine.
No. No, sipendi, check, check. Mi sipendi mtu aniite baby, sipendi mtu aniite honey, sipendi mtu aniite sweetheart. Ni maneno ambayo nahisi kwamba hayanipi energetic ambayo please call my name, baby.
Unataka uitwe nani? Yaani basi huyo ambaye anayekuita hivyo, hujamkubali bado.
So sijamkubali. Hayo maneno pia hayaongezi motisha, hayaongezi nguvu ya kama kuonesha mimi as mwanaume. Just call my name. Yeah, sweetheart, sijui nini na nini, maneno matamu. Yeah. I feel like at the moment, kwa sababu kama nilivyozungumza, my relations zilizopita hizo huko hizo nilikuwa kwenye ndo nilikuwa napenda sana, like nilivyoumizwa mara mbili, sijai tena kukubali tena kuumizwa mara nyingine, kwa sababu wanawake wote ambao nilikuwa nimewapenda waliolewa mikononi mwangu. Umeelewa? Mtu unashangaa ameolewa mikononi mwako, kuolewa mikononi mwako kwamba mtu niko kwenye relation naye and me and you are dating, alafu nasikia yani baada ya mwezi mmoja, alafu sometimes mmekuja amekuja hadi just a week, mmevibe, mmefanya nini na nini, alafu unasikia mwezi mmoja labda hapo katikati hapo, alafu unasikia kwamba alikuwa quiet kidogo, alafu unasikia kaolewa.
Kaolewa.
How do you feel? You know? Kwa hiyo kama ndio hivyo sasa, nikatoka huko ni hiyo relationship za huko za zamani za
Ila mimi
baby sijui nini na nini, ah man, you know what. Kwa hiyo so
baada ya hapo sasa umejifunza nini? Maana mimi nimejifunza vitu vingi.
Kujifunza
Yaani baada ya kutoka sasa kwenye mahusiano ambayo ulikuwa in deep sana.
kutokuamini kwenye mapenzi, kutokuamini kwenye mapenzi, hasa generation hii.
Yeah, 100% I think usiziweke 100%.
Yes.
Nafikiri toka zamani tu watu walikuwa issue, mi nafikiri toka zamani, toka enzi za mababu, there is no true love. Mtu anayekwambia kwamba leo true love ipo ni uongo, kwa sababu let me finish.
Yaani sikiliza.
Ukiniambia true love, unajua hawa mama zetu ama babu zetu walikuwa na uwezo wa
Nikuvumilia.
kuvumilia, ushanielewa? Alafu walikuwa wana uwezo wa kuvumilia na kuficha codes na kuficha madhaifu ya mtu, ya kumfichia mwenzake. Sasa hivi generation hii hawawezi kufichia madhaifu, alafu hawawezi kuvumilia. That's why unakutana na mtu anaoa wiki, mwezi, miaka miwili mitatu hivyo, kwa sababu generation hii we are faking stories, tuna fake, umeelewa? Tuna yeah, tuna fake stories and tuna fake life.
Tuna fake, we fake life.
Yeah. Kwa hiyo ogopa sana yani like mimi hata labda girlfriend leo labda nipate mwanamke, ndio maana
Yaani kwanza mimi hakuna mtu ambaye ataniambia nakupenda afu nikaamini. Kwa sababu yani mahusiano ambayo nilikuwa nayo mimi. Yaani nilikuwa nahisi napendwa, hakuna mtu alikuwa anapendwa kama mimi. Yaani kwamba hata ikitokea yule mwana,
Hata ile 150, hata ile shilingi 10,000 aliyokuwa anapigia biti ile alikuwa anakupa.
yaani umesikia?
Nimekuwekea kodi sasa.
Umesikia? Yaani ilikuwa haji hata sio mwanaume gani hapa ana hela sio anaambia bwana hivi sio, yani simuelewi. Naona tu yani huyu ndo ananidanganya, huyu ndo msema ukweli. Hivi sio mnanielewa?
Me I understand.
Yaani vitu alivyokuwa ananifanyia, upendo aliokuwa ananionyesha, yani
I feel the express. I feel the expression.
Hivi penzi lako na yule mtu liliachanishwa na msanii, si ndio?
kwa nini hamna wewe usiongee chochote.
Na msanii naye wakaachana. Ah, okay, I'm sorry.
Okay.
Usiongee chochote, usiongee chochote.
Tukikati to cut the scene.
Huyu anataka mbona huyu anataka kuchimbua vitu ambavyo no.
No.
Usiongee kitu. Ila ndio hivyo, yani mimi siamini tena kwenye swala la mahusiano.
Sasa nilikuwa na crack the code.
Yeah,
Yeah. And
Kwa hiyo siwezi
I get it.
you get it, right? You get it.
Yeah, I get it. Ni aina ya mshikaji gani ambao huwezi kukarol naye?
Yeah, get it.
au wa kike wa kiume.
Anybody, rafiki.
Kwanza by the way mimi napenda marafiki wa kiume. Yaani ipo hivyo.
Oh,
Napenda marafiki wa kiume sana
I can date you.
sana. Marafiki wa kike siwezi date na mtu ambaye marafiki zangu jamani, huko wanaonipenda mtanigombanisha, mnajua.
Oa.
Mtanigombanisha marafiki zangu.
Oa. Hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume kwa 99.9999% hakuna, kwa sababu au
Mimi nina marafiki wa kiume. Yaani hao ni kama mabrother yani. Yaani kwenye urafiki tena unakuwa upo.
yo yo,
Kwa hiyo sasa utanifanya nini?
listen to me, hakuna, ni mazingira tu ambayo hayajatokea
Ah ah. Ah. Yes, mimi ndo huwa natengeneza hayo mazingira.
hayajatokea ya wewe na hao kuingia kwenye mfumo.
Kuingia kwenye mfumo,
Hata ukija kuwa kibibi miaka 60, jamaa naye akawa na miaka hiyo hiyo, yaani iko siku
there'll be a time.
Ila mimi napenda, nimesema mimi napenda.
yeah.
Napenda marafiki wa kiume kuliko wa kike.
Sisi tulivyo tunapokuwa na nyie kama mshikaji wangu waga tuna target kwamba siku utaingia kwenye shimo hiyo hiyo siku, ilikuwa ni pombe ni nini, sorry, alafu but hiyo hiyo siku kila mtu anategea hiyo that day, but wewe ni mshikaji, maybe unamjua mtu ambaye I'm rolling with, lakini waga iko hiyo.
And ngoja tu ngoja. Sasa ngoja nimalizie. And kwa marafiki wa kike, sipendi marafiki ambao wanatoka toka yani ile.
Oh, yeah.
Eva uko wapi? Sijui twende club sijui nini. Ah, sipendi. Sipendi marafiki wa aina hiyo.
Yeah.
Sipendi.
Marafiki wa kutoka.
Yes, yani wa kutoka toka sana tena usiku ile yani simu, Eva uko wapi? Mara nakuja sijui kwako, sijui tutoke. Ah. Sipendi marafiki wa hivyo.
Myself, I don't have friends. I don't have friends. Sina marafiki.
Why?
I don't have friends, man. That's niliamua tu kuchagua hiyo angle ya kutokuwa na friends kwa sababu I do not trust anybody.
True that.
Sometimes kuwa na marafiki is
Unaweza ukawa na marafiki na usiwa yani
sina marafiki la na washikaji.
yes.
Yeah.
Ah, yani nadhani ndio hivyo tu.
Umeelewa?
Eh.
Sio kwamba ni like I mean, like tunaongea kwenye simu like kwamba washikaji tutoke tufanye nini na nini. No. Mimi naweza kama yani maybe hiyo siku sasa Eva unaweza kaambia, "Yo, uko wapi? Leo najisikia kutoka." Umeelewa? Tunatoka pap, ikitoka hiyo siku maybe hata mwezi tukakaa tusiwasiliane tena tukishatoka huko. Umeelewa? Au Latino anaweza kanicheki hapa. Yo, kuna sehemu tu tukaball. Okay, naweza nikacheki. Yeah, my timetable is okay.
Mi nadhani kuna umesikia?
Kama iko okay tunaenda. Kama iko okay, yeah.
Karo.
Mi nadhani tu huwaga kuna umri na umri. Kwa mfano zamani wewe ulikuwa na marafiki. Yaani kipindi cha nyuma, si ndio?
Yeah, college. Yeah, nikiwa college.
Yes. Mi pia hivyo hivyo, yani kipindi cha nyuma nilikuwa na marafiki. Lakini ninavyoendelea kukua, naendelea kupunguza marafiki. Yani sitaki ule urafiki ule wa karibu.
Sio standard ya life ndo inasababisha kwamba usio na watu upunguze cycle.
Nadhani ni hivyo yani. Yes.
I think mimi sina standard, sijui sina nini kwamba kupunguza cycle. Sometimes I have small cycle.
Kwa sababu kuna unakuwa na rafiki, mi yani mi nipo busy sana, yani nipo busy. Nipo busy sana sana sana. Kwa hiyo kipindi ambacho upo busy, rafiki yako naye anakuhitaji, kuna ile ndo kutoka sio nini, upo wapi Eva? Nipo busy, nipo busy. Urafiki nao hapo ndo unafanyaje? Unaishaisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nilipofikia, nadhani kama sina marafiki kabisa. Kutokana na nipo busy na issue zangu, mambo yangu, yes.
Mi nataka utuambie kwa for the sake of Dodoma, unahisi ni sehemu gani ambapo tunaweza tukarekebisha kwenye engo ya industry ambayo wewe uko? Ni wapi unahisi pakirekebishwa sisi tunaondoka?
Mi nadhani ni hao mamodeling, mamodo wenyewe, yani we na yani watamani kufikia mahali fulani, kwa sababu pia wao ndio wanakatisha tamaa sana.
Watu ambao
Yani wana mwitiko mdogo, unaweza ukatangaza, yani kipindi ambacho sitangazi kwamba huwa tuna hizo mazoezi na nini na nini, Yani ndo simu zinakuwa nyingi, alafu simu muda wote zinapigwa nyingi nini, alafu wewe ndo upo busy yani. Ndo mazoezi yanakuwa hamna. Alafu ukishatangaza haya tarehe fulani maybe kuna mazoezi, siku ikifika hamna mtu, yani unajikuta tu mpo watu sio 10 sio 5 hivyo. Kwa hiyo wanakatisha, yani wanavunja moyo kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani ni mwitikio wa models wa Dodoma, yani wawe na mwitikio mkubwa sana wakishasikia kuna fursa ambazo zinawahusu, wawe na mwitikio mkubwa, waache kuringa yani.
Oh. Only that. Ni kitu gani ambacho unahisi kwenye industry ya Dodoma tukirekebisha we going to the map?
Kila siku nasema kwamba tuwe tunazungumza Dodoma. Tuwe tunazungumza industry ya kidunia kiujumla, right?
Yeah.
Ukizungumza Dodoma, line like kama I'm sorry to say that kwamba ye tuna specialize ama tunaiweka inakuwa chini kidogo na watu wanakuwa na back na mindset za Dodoma, right?
Tuna specialize.
Kwa sababu here is a capital city. If it's a capital city, ndo maana hata saizi time zone inasoma wapi?
Yeah.
Inasoma Dodoma, Tanzania.
Tanzania.
Yeah, hata kuna kipindi fulani Manchester United waliposti, waliweka cover yao vile, wakaandika mchezo wao utachezwa kwenye muda, wakaandika Dodoma Tanzania zone hivyo, you know what?
As a capital city of Tanzania.
Yeah, it's a capital city, umeelewa? Kwa hiyo hata ile siku ile watu tukawa so excited kuposti na nini. Kwa tunapotengeneza vitu ama tunatengeneza product zetu, tunatengeneza product zetu tu tunafikiria kwamba hatutengenezi kwa sababu ya Dodoma, tunatengeneza kwa sababu ya dunia. Umenielewa, eh? Ndio maana mtu mmoja mfano kama as a Single Up and Cars Management tulikuwa tunavyofanya kazi zetu, mtu anaweza kufikiria kwamba hata ukizituma huko mtu anakuuliza, okay, una introduce like Dodoma Tanzania, quality unaitengeneza ya Dodoma ni quality unaitengeneza ni ya international quality, right?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nafikiri vitu vyetu tuvitengeneze kwenye standard ya kimataifa, tusitengeneze ama kama event tunaziandaa tuziwe kwenye standard za international levels.
International level.
Music iwe ni international levels, film and movie tuwe tunatengeneza kwenye international levels, right? Hii itasaidia industry yetu kukua, umeelewa vizuri? Yani sasa tutegemee kama states, isiwe kwamba mtu kutaka kufanikiwa lazima aende Dar. No man, sasa hivi unafanikiwa ukiwa popote pale.
That's too bad. Too bad.
Uko Dodoma unafanikiwa, uko Mwanza, yeah, uko Mwanza, Mbeya unafanikiwa, kama ambavyo iko America States.
By the way, I heard that. Yeah, exactly.
Yani leo unatoka Dodoma unaenda kufanya tu, unaenda Dar kufanya media tour, unaenda Mbeya media tour, unakuja Dodoma media tour, unaenda Arusha media tour, unaenda Nairobi media tour, unaenda Kampala media tour, Bujumbura media tour, unaenda Kigali media tour, au Johannesburg, Pretoria media tour. Isiwe hivyo like Dodoma. No man, ndo nafikiri itasaidia. And shout out kwa young niggas ambao wanafanya music here and wanafanya film, wanafanya modeling, wanafanya nini, and sometimes wanapitia kwenye mitandao ya kijamii, naona kazi zao, and big up sana man, lakini tusifanye vitu vya chini, yani tufanye vitu ambavyo ni international quality.
Yeah.
How are we getting international quality? The future is now. Thank you guys, and keep watching the Convo.
Yeah, this is the Convo.
And yeah, and thanks for invitations ya kuja hapa kuzungumza mawili matatu.
Nenda ukasubscribe by the way. Hii ni Saporito. Hapa hapa ndo tuko. Barabara ya 8 exactly. Unaona bana, so it is what it is. I'm Latino.